Kumbuka, hapa duniani hakuna mwanadamu yeyote ambaye amezaliwa ni bora tu. Unaweza ushangae ni mtu amezaliwa kwenye familia ya kitajiri, lakini yeye sio bora. Unaweza ushangae mtu amezaliwa na rais au queen au king wa nchi, lakini sio bora. Ila ubora unakuja unajidhihirisha tu pale akishaingia na akaanza kufanya mambo ambayo yatamtengenezea ubora. Ndio maana nakwambia, kwa sababu hiyo basi usianze kuona either familia fulani ndo watu bora, ndo watu watawala, ndo watu wanaoweza kuwa wakuu, ndo watu ambao wanaweza kubadilisha historia za hapa duniani. Hapana, mtu yeyote ambaye akishajielewa, akishajikubali, akishajiamini kwamba yes, I can do something, nothing can resist if you can, you like, you decide. Ukishaamua hakuna chochote cha kukuzuia usifanye jambo. Kumbuka imani yako, kumbuka maono yako, kumbuka hatua unazozipiga kila siku ya Mungu, kumbuka wale watu wa muhimu unaowaleta kwenye maisha yako, kumbuka yale machaguzi ya vitu vya kufanya na ukavizingatia na ukaanza kudadavua kimoja baada ya nyingine na ukaanza kukishughulikia hatua kwa hatua, ndo mfumo mzima utatengeneza sura mpya yako, nguvu mpya yako na uwezekano wa kutoboa hata kama ulikuwa uwezekano umefika betro au ulikuwa umeshuka mpaka chini. Kumbuka, amua kubadilisha jinsi unavyojiona, amua kupiga hatua. Usichoke ukalala ukasubiri kwamba maisha yatakuwa sawa. Hakuna siku maisha yatakuwa sawa usipoamua kuyafanya yawe sawa. Huu ndo ushauri wako ili maisha yako yazidi kung'aa na kushine hapa duniani. Asante sana. Be a shining star.